Na wapo kina mama ambao wanapitia changamoto kwenye masuala ya kilimo, wanahitaji fursa zaidi waweze kulima zaidi. Wapo kina mama wajane kama mimi mtoto wenu, wanapitia changamoto mbalimbali za malezi, wanahitaji mkono wa ziada wa kuweza kuwasaidia. Ninafahamu kabisa wapo kina mama ambao wakati mwingine hawahitaji pesa, wanahitaji faraja. Tumaini Msowoya ni tumaini jipya kwa kina mama na watoto wa mkoa wa Iringa. Niko mbele yenu kuomba mnitume niende bungeni nikapaze sauti. Niko tayari kabisa kusimamia maslahi ya mwanamke yeyote wa mkoa wa Iringa, na niko tayari kabisa kufanya kazi usiku na mchana, kukimbizana mahali popote kwa ajili ya kuwatumikia mama zangu. Nawapenda sana na ninafurahi ninapoona mmependeza hapa ukumbini. Ninajua kabisa nyinyi ndio mama zangu walezi. Mwaka huu mwezi wa tatu, mama zangu, nilivyompoteza mamangu mzazi nilikata tamaa, lakini ninavyoona kina mama hapa ndani napata faraja. Nyinyi ndio mama zangu walezi wangu. Sasa ni wakati wa kunituma. Niko tayari kuwafanyia kazi, kuwatumikia kwa wakati wowote. Mkoa wetu wa Iringa ni kati ya mikoa inayozungumzwa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni wakati wa kusema hapana. Nimeshiriki kikamilifu kampeni ya Sidanganyiki ikimlenga mtoto wa kike kuhakikisha anaanza darasa la kwanza mpaka anafikisha ndoto ya elimu yake bila kukatishwa njiani. Mama zangu wapendwa, kitaaluma mimi ni mwanahabari, nimeweza kuitumia kalamu yangu kuwafikia kina mama wengi vijijini na mijini. Nimewafikia watoto wengi, na kupitia kampeni ya Sidanganyiki wasichana wengi wametimiza ndoto za maisha yao. Natamani kwenda bungeni nikapaza sauti, tuone watoto wetu wanamaliza kabisa ukatili. Tunahitaji malezi. Niko tayari kwa hayo yote.
Haya, asante sana. Maswali. Swali la kwanza.
Nimesikia mengi uliyoyafanya. Je, kama sio kina mama tukikuchagua kama wanawake utatufanyia nini mwanangu?
Jambo la kwanza, nitashirikiana nanyi kwa kila kitu kuhakikisha tunavuka hatua tulionayo kufika hatua nyingine kimaendeleo. Tutakaa pamoja, tutajadili pamoja, mtanituma, nitaenda kutafuta fursa za kiuchumi, fursa za kibiashara, fursa za kilimo na fursa nyingine zozote kuwatumikia. Sianzi leo mama zangu wapendwa, ni mimi niliyowavumbua Maria na Consolata Makete mkoani Iringa. Nilimsaidia yule mama mlezi kupaza sauti yake na wale watoto walileta Iringa, na japo wamefariki lakini nilisaidia katika hilo. Mama zangu wapendwa, mkinichagua mimi nitakuwa mwakilishi wenu. Wajumbe wa mkutano huu, namba yangu ni namba 17. Tafadhali ukiona Tumaini Godwin Msowoya Dokta, naomba uweke tiki kwenye namba hii, namba 17. Ninanyenyekea kwenu kwa unyenyekevu mkubwa sana. Naomba mnichague niwe mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niende kule nikawakilishe kina mama wa mkoa wa Iringa. Imefika hatua sasa natakiwa kuwatumikia kwa sababu ninyi ndio mmenizaa na sasa niko tayari kufanya kazi hiyo. Asanteni sana.